Jana mshambuliaji wa zamani wa Yanga pamoja na kikosi cha Pyramids FC si mwingine ni Fiston Kalala Mayele amefunga goli na kuihakikishia timu yake kupata ushindi, lakini taarifa kubwa ambayo inahusiana na goli lake ni baada ya kufikisha magoli 50 kwenye kikosi cha Pyramids na anakuwa ni kinara mfungaji bora wa muda wote ndani ya muda mfupi ambao ameenda Pyramids magoli 50, na kwenye hizo nyakati pia kuna muda amekuwa mara achezi mara afungi, lakini mwisho wa siku inaonekana kama ni rekodi bora kwa ligi kama ya Misri kufunga magoli hayo, na wewe upo nje ya mataifa yale ambayo yanatokea kaskazini, sijui magharibi, lakini mwisho wa siku kafanya hivyo Fiston.
Ya ligi namba moja. Ya, sahihi.
Inawezekana pia ni maisha yake mazuri kwenye soka, nyakati ambazo inawezekana siku za mbele akaja kuwasimulia hata wajukuu zake.
Ya, ni rekodi nzuri sana Fiston Mayele anaendelea kuiweka barani Afrika. Kwa sasa ni mchezaji bora kwenye eneo ambalo analicheza barani Afrika. Namba 9, kutafuta namba 9 bora barani Afrika, huwezi kusahau jina la Fiston Mayele kwa upande wa ngazi ya vilabu.
Yes, ndo maana hata kwenye timu ya taifa Kongo tunaona ni mchezaji pekee anayeitwa anayecheza Afrika.
Yes, pekee ambaye anaitwa, yes. Kwa hiyo ya performance bora sana. Unaweza ukajiuliza kwamba wachezaji wengine ambao aliwakuta pale Pyramid pengine walikuwa wanafanya kazi gani kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Mayele anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa level za juu kweli kweli. Namba 9 ambaye ana uwezo kucheza pande zote tatu za maeneo ya mbele zaidi. Anaweza akacheza namba 9 ambayo ndio namba ambayo anakuwa bora zaidi. Anaweza kutokea pembeni kushoto na kulia, akatokea pembeni akafunga.
Anaweza pia wakaa na mali.
Anaweza pia kukaa na anaweza kuwatengenezea wenzake nafasi wakafunga. Mfano msimu uliopita alihusika pia kwenye assist kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes.
Pyramid inakuwa mabingwa. Ukitafuta michezo ambazo alicheza Mayele, kuna michezo mingine alikuwa anageuka kuwa playmaker, anawatengenezea wenzake nafasi za kufunga. Kwa hiyo ni kiwango bora sana ambacho anakionyesha Fiston Kalala Mayele, na good news ni kwamba ameenda kuonyesha kiwango kwenye ligi namba 1 barani Afrika, ligi ya Misri, alafu na yeye anaenda kuonyesha kiwango bora kwenye ligi ile kaskazini mwa Afrika ambapo anapatikana Waarabu. Kwa hiyo kashaini mbele ya Waarabu na akajenga historia ya kuwa mfungaji wa muda wote wa Pyramid ambao tayari wamekuwa,
Yes. Na kila ukiangalia pia muda bado upo, anaweza akaongeza
yes, ya anaweza akaongeza. Kwa hiyo imagine ndo msimu wake wa pili nafikiri akiwa na Pyramid, kama sio watatu, tayari kaanza kuweka rekodi kama hizo.
kama sio watatu, nafikiri watatu.
Je, kama atasalia kuwa naye anaweza akaweka rekodi nyingine ambazo pengine zitachukua muda kumpata mwingine mchezaji kwenye kikosi cha Pyramid kwenye nafasi ambayo anaicheza kuvunja rekodi ya Fiston Kalala Mayele. Unaweza kujiuliza Pyramid imeanzishwa mwaka gani na imekuwa na michezo ya kimataifa inacheza inashiriki, lakini msimu uliopita wanakuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa, wanakuwa mabingwa wa Super Cup, kitu ambacho kinavutia chini ya Fiston Kalala Mayele pamoja na wenzie. Kwa hiyo ni picha ambayo ni kubwa kwa Fiston Mayele. Hata akiondoka kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Pyramid bado atabaki, atakuwa ameweka legacy ama ameweka kumbukumbu ya kukumbuka kwamba alipita mchezaji Fiston Mayele, ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kuwa mfungaji bora muda wote wa kikosi cha Pyramid.
Lazima wamkumbuke.
Kwa hiyo ni good news kwa Fiston Kalala Mayele, achilia mbali kwenye miezi kadhaa alikuwa na kipindi kigumu, alikuwa anakipitia kutofunga, lakini haimaanishi kwamba alikuwa afungi. Kwa nini alikuwa anafunga? Pengine sababu hatujazipata zaidi. Inawezekana alikuwa anaanzia bench, mwalimu amwamini na vitu kama hivyo, ama amepitia kwenye kipindi kigumu, lakini bado haimaanishi kwamba kutofunga bado si mchezaji bora. Ni mchezaji bora ambaye mpaka sasa ukitaja wafungaji bora au washambuliaji bora barani Afrika kwa ngazi ya vilabu, huwezi kumsahau Fiston Kalala Mayele.
Tamtaja. Yes, ndivyo ambavyo tumekamilisha katika taarifa.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.